Mambo vipi? Unasema? Nataka niende jua nione nilivyovaa. Nafaa mazoezi.
Uko vizuri lakini naona upiga tizi.
Benson, karibu kwa mara ya pili. Maana tumesikia history kwamba ulikuwa THT na mimi nafikiri hii nyimbo ulianza nayo naikumbuka. Lakini kama unavyojua mziki una changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu. Wakati unaimba pale nilikuwa nimekaa nikasema, huyu Benson mpaka aje kuwa kama mimi. Na Chidi, kumtambulisha msanii ni swala moja, kumbrandi msanii ni swala lingine. Kama tunaona tunafurahia hapa Cheka Tu kwa sababu ndugu yetu Koi ameibrand hii show. Mi mwanzo nilikuwa mgumu sana kuja, lakini nimeridhika na brand, ndio maana siku hizi nakuja. Sijawahi kumpigia simu kumuomba complimentary.
Very true.
Ni kweli, si ndio?
Kabisa, 100%.
Kwa hiyo Chidi, isiwe tu msanii kama unamshonea masuti tu kama na kubrandi, inabidi utumie kidogo. Kumbrandi sio kumshonea tu suti. Kumbrandi, umeona alivyoingia Vunja Bei hapa. Vunja Bei kaingia na watu kama 10. Kuna watu kule nyuma wakawa wanajiuliza, kwani huyu rapa gani? Kuna mtu mmoja akamsikia, huyu ndio jina lako. Mwingine akasema, muuza nguo tu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kumbrandi, yani Vunja Bei ni muuza nguo aliyejipata. Haijalishi ukienda dukani kwake Nike inauzwa 20,000, lakini kajipata. Kwa hiyo kaja na watu 10, ana mpaka muhasibu. Muhasibu wake, muhasibu wa Vunja, naomba usimame. Nadhani mmeelewa, muhasibu anabakigi na vichenchi chenchi. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa naweza nikaharibia hii kazi yenu kidogo, lakini sio sana. Kitu kimoja nataka nimwambie, maisha ya muziki yanataka uvumilivu. Mimi na rafiki yangu mmoja, na nataka tu nitoe story mbili zinazohusiana na sisi wasanii. Rafiki yangu wa kwanza nakumbuka Bwana Platinum Diamond. Siku moja yeye alikuwa anakaa Tandale pale, mimi nakaa White Inn. White Inn ni Sinza. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa Uswahilini, mimi nakaa Ushuani kidogo. Kwa sababu tunatenganishwa na daraja tu. Kwa hiyo ukilivuka tu daraja umeingia Sinza Ushuani. Alafu yeye anakaa huku Uswahilini. Sasa siku moja alipotoa nenda kamwambie, akawa amepata show. Ile show ya kwanza alivyolipwa, akaniambia bwana, hem njoo nyumbani. Nikaenda. Kwanza nilipofika nikajua huyu kweli kalipwa. Nikamkuta anakunywa soda mbili. Sasa nikamuuliza, mbona unakunywa Fanta na Coca? Akajibu, sasa zamani tulikuwa tunaomba mtu akumiminie soda kwenye kikombe. Sasa hivi naweza kununua mwenyewe, bora ninywe mbili mbili. Umeelewa? Alafu wakati tumeingia chumbani nikakuta, manake hela alilipwa ilikuwa 600,000. Ile 600,000 kaiweka chini ya godoro. Basi kila tukipiga story kama anafunua anaiangalia ipo. Nikamwambia, vipi mbona ikagua hela? Akasema, si unajua Tandale pale wachelewa tu kupita nayo na tuko hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kugundua huyo mtu tunamzungumzia sasa hivi anaendesha Rolls Royce kwa sababu aliamini kwenye nini? Kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hiyo hutakiwi kukata tamaa. Na una gari wewe? Hauna gari? Sasa mimi story ya mwisho hii, wakati mimi nimetoa nyimbo ya Nai Nai, nyimbo ndo ina hit balaa, yani kila mtu Nai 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 Nai. Siku moja nikaitwa interview, chombo kimoja cha habari, nimeitwa interview, nikapanda daladala. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa Shoppers. Nimepanda tu daladala, Unajua umepanda daladala kidogo, sishazoea, ndio ilikuwa maisha yangu ya kupanda daladala. Nimeingia tu kwenye daladala kwanza, konda ndo kaanza kunijazia hivi. Hey! Bwana! Kwanza mimi kaifakaza mwangalia. Jamaa sasa, bwana sio Dimpoz. Bwana nyimbo yako balaa ile hajamaliza tu balaa. Sio daladala nikaga radio vile. Hapo hapo DJ kama kaipandishia na inai kwenye daladala. Kwa hiyo nyimbo ikawa inalia na mimi niko kwenye hilo daladala na konda kama anataka sifa kwamba nimepanda daladala. Bwana, kuanzia sasa hivi ukipanda ili hichi chombo haulipi nauli. Bwana, naona aibu vipi? Kwa hiyo Chidi, maisha sasa hivi yamebadilika. Wakati unambrandi msanii, mtafutie kidogo na kakangu engineer. Na ukiendelea wakati unapojitafuta tafuta ukajipata kuona pia mziki mgumu sana, tafuta hata shangazi. Kwa jamani, naongea according to the experience. Mimi wakati naanza kutoka kidogo nikajiposition kwa mtu alikuwa na fulus. Lakini pia ukiwa hivyo inabidi uwe pia na kipaji. Si unajua kule msingi kiuno. Manake ukiamshwa asubuhi, yani ile wakati mko usiku hata mmelala, alafu baby kidogo anataka kugusa kwamba baby sogea huko umelala vibaya. Yaani anapokuambia tu sogea huko, unajua kama muda wa kuingia kazini. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, haya maneno hawezi kukuambia mtu yeyote. Chidi ameshindwa kubrandi jibrandi. Tafuta mtu kidogo hapo hawa. Hii wewe unaimba vizuri. Umeelewa? Unaona kama Msechu. Msechu yeye kajitafuta kajitafuta kajikuta yuko serikalini sasa hivi. Yaani juzi tumepata maafa kule Hanang. Nimeamka tu, nimeangalia tu nikaona Millard Ayo ameandika huku sijui maafa. Nakaa kidogo kuna message imeingia ya broadcast. Naona pale Peter Msechu. Hey. Nyimbo. Hanang. Basi mimi nikasema huu mchezo chizi nini? He? Maana muona ile siku ya kuzika anaimba pale mbele ya mama. Akaibrandi humo humo ndani kwa ndani. Bwana ndugu yangu kawaida huyu Msechu huyu. Mule mule Mama Samia analia na marehemu. Ah, Msechu. Haya basi utakuwepo kwenye kampeni. Jamani asanteni sana.
Well, ladies and gentlemen, tunaye Salvador, tunaye Tom Daktari, wapo hapa kwa ajili ya kutuchekesha tonight. This is a very different show. We normally end our shows saa 6 kamili, but tonight we'll extend kidogo kwa sababu we have big things to do. Si ndio jamani eh? Alafu show ya mwisho wa mwaka hii eh? This is a festival, it's not normal show. Engineer, hausemi lolote. Sasa unajua tofauti ya engineer na Ommydimpoz? Mmeielewa? Hela na makelele haviendani. Wamekuja wote hawa. Ila engineer amefanya tu hivi. Yaani kwamba sitaki kumotivate sana, mimi mwenyewe najitafuta. Ommydimpoz, unakaa sana na engineer. Iba madini. Wewe tayari ushapata hela.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.